Ukimtoa Moussa Balla Conte, ukimtoa Doumbia, ukimtoa Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Andy Boyeli, Prince Dube, Chadrack Boka, Djigui Diarra, mchezaji wa kigeni anayebaki ni Lassine Kouma. Yeye ndiye mchezaji ambaye watu wengi inawezekana wana hamu ya kumuona. Miongoni mwa watu hao ni Nazareth Upete. Kwa sababu ni mchezaji ambaye haimbwi sana, lakini anatajwa kuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana.
Sababu yake ni kwamba
Kwa hiyo watu wengi inawezekana ndio maana wana hamu ya kumuona Lassine Kouma anachezaje, kwa sababu si mchezaji alopata headline kubwa kama ilivyo kwa Moussa Balla Conte, sio kama ilivyo kwa Andy Boyeli, sio kama ilivyo kwa wachezaji kama kina Ekua. Mwingine ambao watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu na bado ni Doumbia.
Dum.
Unaona mechi ile dhidi ya Rayon kule Rwanda hakuperform sana, ndo mwanzo, yani timu ndo ilikuwa imekutana. Kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu, lakini Lassine Kouma ni mchezaji ambaye jina lake halijaingia vichwani mwa watu sana, kwa sababu watu wengi hawajaona akizungumzwa sana kama baadhi ya wachezaji wengine walivyokuwa wakizungumzwa. Kwa hiyo mimi nafikiri tusubiri, kuna mechi ya kilele cha mwiki ya Mwananchi itakuwa mechi ya kwanza ya, of course itakuwa friendly, lakini mechi ya kiushindani ya kwanza itakuwa dhidi ya Simba Ngao ya Jamii, alafu watakuwa na mechi za kimataifa hapa za ligi ya mabingwa.
Itakuwa mechi ya kwanza. Mapema tu.
Kutakuwa na mechi ambazo mimi nimejiwekea 7 za kuwatazama wachezaji waliosajiliwa na timu zote. Pengine hapo Lassine Kouma ndo tunaweza tukamuona vizuri uchezaji wake ukoje, ni mchezaji anayeweza kuwekwa kwenye daraja lipi, lakini so far si mchezaji ambaye anapaswa kupewa pressure kwa sababu ni mchezaji ambaye bado watu hatujamuona akicheza, na tu kwa bahati nzuri wachezaji wengi waliosajiliwa kwenye hichi kipindi ni wachezaji ambao wao wenyewe wameshajua wamekuja kwenye timu kubwa, sio Yanga sio Simba, washajua wako kwenye timu kubwa zenye pressure kubwa. Kwa hiyo let's keep waiting, kwa sababu muda ndio hakimu mzuri. Si vyema kuwajaji mapema wachezaji waliosajiliwa sasa hivi kabla ya kuwaona. At least wale ambao tumeshawaona wametoka kwenye timu nyingine huko, at least tunasema wale wamesajiliwa walikuwa kwenye kiwango bora. Labda ikitokea haja perform, labda kuna kitu kimemkuta kitu.